Kwingineko, tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imeendelea kuwasajili wapiga kura wakati huu wa sikukuu ya Pasaka, wakilalamikia idadi ndogo mno ya Wakenya wanaojitokeza kujisajili. Katika eneo la Kibra, maafisa wa IEBC wanasema wanatarajia idadi ya Wakenya kuongezeka leo, huku wakitaja hapo jana kwamba walipata Wakenya 300 waliojisajili. Kwa jumla hadi sasa wamewasajili Wakenya 2,000 kutoka eneo hilo. Aidha, Wakenya wameshauriwa kuendelea kutumia wakati huu vyema na kujisajili ili kila mmoja apate nafasi ya kuchagua kiongozi anayependelea mwenye uchaguzi ama kwenye uchaguzi mkuu hapo mwakani.
During the Easter holidays, it has been a bit low compared to the days before then. And probably would say probably it's because that people have gone out to the villages for the Easter holidays, or probably they were just relaxing at home and they could not come out to register. But generally, they are trying. So far in Kibra constituency, we've registered 2,938. But we also need to have in mind that whoever we are registering could be coming from any constituency, because our kits are open. You can register anywhere to vote in any part of the country. Like we could register in Kibra and you want to vote in Garissa, Kisumu, Mombasa, and the like. So we wouldn't really say that everybody who has been registered with our kits is from Kibra.
Nimeenda hata makanisa, machiefs wapo wamejitolea, kuna leaders hapa wamejitolea, tunaongelesha watu kila sehemu, lakini changamoto moja tu ni na wengi wanasema wamechoka na kupiga kura na hawaelewi hii kura hata akikata anaenda kuipigia nani, kwa sababu hajasaidika. Naye sasa kama sisi tunamshauri, kura ni kama kiboko yako, unaweza iweka tu pale ikulinde wewe mwenyewe.
Process imekuwa haijakuwa ngumu, it's very simple. Pia nawajulisha wale ambao pengine wanataka kubadilisha kura wasifikirie kwamba inachukua muda wao. Haichukui muda. Ni dakika kidogo tu ushasaidika na utakuwa kwa wale ambao watakuwa wanataka kubadilisha ama kuweka uongozi ulio bora.